Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi almuntajabin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kurejesha shukran za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii ambayo kwamba ametujalia tena kwa mara nyingine, kututoa sisi katika umauti na kuturejesha tena katika uhai hadi tukaweza kukusanyikana katika jalsa tukufu kama hii tukiwa tuko katika Ramadhani ya sita. Insha Allahu Taala, leo tutaelezea Suratu Al-Qadri, na malengo ya Suratu Al-Qadri wasema bayanu fadli Lailatul Qadri, ni kubainisha ubora ambao unapatikaniwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Lakini pia tutazungumzia fima yataallaqu bishahri Ramadhan, katika yale ambayo kwamba yana mafungamano, yanafungamana na mwezi wa Ramadhan, hasatan katika sura kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja katika Suratu Tauba miezi minne mitukufu, hakutaja mwezi wa Ramadhan. Pamoja na kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaja, haimaanishi kwamba huu unatoka katika ile miezi mitukufu, hautoki. Nao ni mmoja kati ya miezi mitukufu na ndani yake kuna matukufu kushinda ile miezi ambayo kwamba imetajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hii ya kuwa inna anzalnahu fi lailati alqadr, sisi inna anzalnahu fi lailati alqadr, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku ulio bora, katika usiku wenye cheo. Na huu usiku wa Lailatul Qadri, ulama wanasema unashinda masiku yote yaliyobakia ya mwaka. Usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri unashinda masiku yote ya mwaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu anatumia inna lita'dhimi nafsa, lita'dhimi nafsa. Mwenyezi Mungu anaitukuza nafsi yake. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia inna na fil hali ni yeye peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia inna ya mutakallimin kwa sababu ya kuitukuza nafsi yake. Kwa hiyo huu ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'an, kwa sababu Lailatul Qadri haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Na tukiangalia Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, wakati ambapo alikuwa anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ni katika huu mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'an.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mwenyezi Mungu hii Qur'ani ameiteremsha katika usiku wenye kubarikiwa, usiku uliobarikiwa, nao si usiku mwingine, ni usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo sisi wanadamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba tuko katika dini ya Uislamu na tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola peke yake anastahiki kuabudiwa, lakini pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amepatiwa risala atufikishie sisi. Basi lazima tuisome Qur'ani katika mwezi huu, tufanye wingi wa kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Kama kuna mtu atakaniwa aisome Qur'an, basi huu mwezi ni bora kushinda miezi mingine. Ikiwa ulikuwa unasoma safha moja kwa siku, basi katika mwezi huu jikaze upate angalau juzuu moja, kwa sababu wema waliotangulia salafu na saleh walikuwa wakiingiliwa na mwezi wa Ramadhani, walikuwa wanaacha shughuli zao zote, hata ibada ndogo ndogo ilikuwa wanaachana nazo. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kushikamana na kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hao ni bwana mmoja anaitwa Sufyanu Thauri. Huyo alikuwa akiingiliwa na mwezi wa Ramadhani, basi asema kwamba ilikuwa mimi naacha kuhudhuria katika jalsa za watu wa ilmu kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Sayyiduna Uthman bin Affan kuonesha kwamba mwezi huu ni bora zaidi Muislamu aisome Qur'an, asema kwamba alikuwa kwa kila siku anahitimisha msahafu mara moja, kwa kila siku anahitimisha msahafu mara moja. Leo Muislamu ana khiari akae vibarazani apige story hizi na zile, story ambazo ndani yake hakuna manufaa hata mamoja, isipokuwa ni usengenyaji na kuzungumza maneno ya urongo. Na haya ni mambo ambayo hayatakaniwi kwa mwenye kufunga kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kama wewe huwezi kunyamaza muda wote utakaokaa wewe ni kuzungumza tu, basi ijalie mazungumzo yako iwe ni kusoma Qur'an. Jalia mazungumzo yako yote iwe ni kusoma Qur'an. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wakiingiliwa na mwezi wa Ramadhani, ilikuwa wanaacha shughuli zao na ibada zao ndogo ndogo kwa ajili ya kujishughulisha na kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba yoyote ambaye atasoma harfu moja tu katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ataandikiwa thawabu 10. Piga hesabu, ikiwa kwa siku unasoma juzuu moja, ni thawabu ngapi hizo? Kwa kila harfu unaandikiwa thawabu 10. Je, kwa siku ikiwa unasoma juzuu moja unaandikiwa thawabu ngapi? Ni thawabu nyingi ambazo kwamba hazina mithali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku ulio bora, usiku wenye cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadri, wama adraka ma Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Sayyidina Jibril, je, unajua huu Lailatul Qadri, huu usiku uliobarikiwa ni usiku gani?
Ayuha nabii, wa hal tadri ayuha nabiyu ma fi hadhihi al-lailati min alkhairi wal baraka, je, wajua kheri ambazo zinapatikana katika usiku huu? Wajua baraka ambazo kwamba zinapatikana katika usiku huu? Bila shaka huu ni usiku, ni lailatun adhima, ni usiku ambao ni mtukufu kushinda masiku yote ya ulimwenguni. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumpatia habari mtume wake, lakini pia na kutupatia habari sisi waja wake ya kuwa usiku wa Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kushinda miezi 1000. Miezi 1000 hii ni kwa yule ambaye atasimama katika miezi hiyo kwa ajili ya kufanya ibada, hali ya kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo masiku 1000, miezi 1000 inashindwa utukufu na inashindwa ubora na usiku mmoja tu ambao kwamba unapatikaniwa katika mwezi wa Ramadhani, nao ni usiku wa Lailatul Qadri. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, malaika wanashuka akiwemo Sayyiduna Jibril katika kipote hicho cha malaika, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi. Kwa ajili gani?